Hebu tuingie sasa katika somo la sita ambalo ni Yesu dhabihu ya mwanadamu. Ilibidi Yesu kufanyika dhabihu kwa wanadamu wote. Yesu hakutenda dhambi kamwe, hata kama shetani alimjaribu mara nyingi. Kama Yesu angetenda dhambi hata mara moja, huo ungekuwa mwisho wa mpango wa Mungu. Hata hivyo, hakutenda dhambi katu kamwe. Kupitia kazi ya msalaba, Yesu alimwangamiza aliyekuwa na nguvu ya kifo na mauti. Haya ndiyo tunapata kuyajua. Yesu alifanyika dhabihu msalabani kwa ajili ya mwanadamu, na hili tunapata kutoka Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8. Kupitia kazi ya msalaba, Yesu aliharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, na tunalipata katika Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14. Yesu ambaye hakutenda dhambi, alifanyika dhambi na akapelekwa kinyume na haki kuzimu na shetani, na huko alilipia dhambi zetu. Tunapata kujua hili kupitia Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Yesu kupitia kwa dhabihu na damu yake alitakasa dhambi za mwanadamu. Alifanya agano jipya na kutakasa yote yaliyofanywa najisi. Yesu aliitwa mzawa wa kwanza kutoka kwa wafu katika Wakolosai mlango wa 1 mstari wa 18 na pia Ufunuo mlango wa 1 mstari wa 5. Yesu ni mzawa wa kwanza wa aina mpya ya mwanadamu. Tunapata kujua hili kutoka Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Yesu pia awa mzawa wa kwanza wa ndugu na dada wengi katika Bwana. Tunapata kujua hili katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 29. Pia tunapata kuona kwamba Yesu aliinuliwa na Mungu na kupewa jina lililo juu ya majina yote. Hili linapatikana katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Yesu alipewa nguvu zote mbinguni na duniani, na tunaona hili katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 18. Na pia mamlaka karudishwa kwa mwanadamu, na tunapata kuona hili kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15 na pia Mathayo 28 mstari wa 18. Tunaingia katika hoja ya saba, hoja ya saba ambayo ni sisi ni nani ndani ya Yesu. Nataka kurudi katika shamba la Edeni. Mungu alipowaumba wanadamu, aliwaumba katika utakatifu. Hamkuwa dhambi ndani yao. Wakati dhambi iliingia shambani, walipotenda dhambi, walipoteza utakatifu wao, wakaja chini ya utawala wa mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Inamaanisha Adamu na Hawa walipitia hali ya kubadilishwa, walitoka kutoka roho iliyo sawa wakaingia katika roho hasi. Na inamaanisha walitengwa na Mungu. Kupitia Kristo Yesu na kazi aliyotenda msalabani na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wetu, yaturejesha nafasi yetu ya utakatifu na inaifanya wazi zaidi. Nataka kuifanya wazi zaidi. Mwanzo Mungu alimuumba Adamu na Hawa. Mioyo yao ilikuwa katika hali iliyo sawa. Walipopoteza nafasi yao kupitia dhambi, waliingia hali iliyo hasi. Kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, tunarudi hali iliyo sawa. Badiliko hili linahusu moyo, bali sio nafsi na mwili. Adamu na Hawa walipitisha hali hii hasi kwa kila mtu. Adamu na Hawa walipitisha hali hii hasi kwa kila mtu azaliwaye duniani. Kwa kuokoka, moyo wetu watoka hali ya najisi na kutakasika. Hili ndo huturuhusu kuingia mbinguni. Kwenda mbinguni hakuna uhusiano wowote na nafsi au mwili wako, bali moyo wako. Moyo wako lazima utakasike, utoke najisi, uwe mtakatifu. Na hili laweza kufanyika tu kupitia Yesu Kristo kwa kumpokea kama Bwana na Mwokozi kwa imani. Soma Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 15 hadi 17. Hapo tunapata kujua yafuatayo, ya kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama mapya yamekuja. Huo ni Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Kwa hivyo kupitia kazi ya Yesu tunafanyika kiumbe kipya. Pia kupitia kwa Yesu tunao urithi ndani ya Yesu. Tukizungumzia urithi, tunasema urithi huu unakuja katika neno la Mungu, yani Biblia, na ahadi zake zilizomo kwa ajili yetu. Kupitia kwa Yesu tunaketi katika maeneo ya mbinguni. Yani kule tukizungumzia kuketi ni ile hali ya kuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Kwa hivyo mahali alipo Yesu tupo pamoja naye. Kupitia kwake Yesu tunafanyika mwili wake. Tunahitaji kuelewa kwamba Yesu ndiye kichwa na sisi wa Kristo, kanisa lake ndio mwili wa Kristo. Na tunamsikiza naye anatenda kazi duniani kwa kupitia mwili wake, nasi kwa kumsikia na kumtii. Na hilo tunaweza kuelewa zaidi kupitia Waefeso mlango wa 1 mstari wa 20 hadi 23. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba sisi ni washindi. Hili tunapata katika waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 5. Sisi ni washindi. Mamlaka ya kumshughulikia shetani tumepewa. Mamlaka ya kumshughulikia shetani katika jina la Yesu. Pia sisi ni utakatifu wa Mungu. Ile tunapata katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 12 na pia waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 2 mstari wa 24. Tumepewa mamlaka ya kufanya kazi, mamlaka ya kutoa mapepo, mamlaka ya kuponya magonjwa. Tunawekelea watu mikono na wanapona. Mmefanyika wafalme na makuhani. Hili linapatikana katika Ufunuo mlango wa 1 mstari wa 5 hadi wa 6. Kama umezaliwa mara ya pili, yani umeokoka, unayo mamlaka katika ulimwengu mara tatu, yani kupitia kwake Yesu, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimawazo na ulimwengu wa kawaida. Una mamlaka juu ya shetani na mapepo wake. Una mamlaka juu ya magonjwa. Una mamlaka juu ya upepo, miti, bahari na hata kifo, jinsi Yesu alivyokuwa. Yesu alikupa nguvu yake na mamlaka ili uende ulimwenguni na kutenda kazi. Mamlaka ya kufanya kazi tulipewa. Yesu akasema yale ametenda tutayafanya na hata zaidi. Hiyo ndio mamlaka tupatayo kupitia msalaba. Wakati wa Pasaka sio wakati mwepesi au wa kuchukuliwa hivi tu, bali uchukuliwe kwa uzito ambao Yesu alienda msalabani, akamshinda shetani, akachukua nguvu iliyoibwa na shetani. Yesu akaenda kwa Baba na Yesu alienda kwa Baba na kuunda agano jipya, agano la damu baina ya Mungu na wanadamu. Na ikapitishwa kwetu kama nguvu na mamlaka kupitia Yesu. Kuingia mbinguni lazima uwe umeokoka. Mtu wako wa ndani, yaani moyo wako, utakaswe. Tunazaliwa katika hali ya dhambi na ni lazima kila mtu aokoke ili kuingia ufalme wa Mungu. Hebu sasa tuangalie wokovu. Ni hoja ya 8, ombi la wokovu. Tutasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 na wa 10. Kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa. Hii hutueleza jinsi ya kupokea wokovu. Inasema lazima tuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Hii ndiyo njia au hali ya kuokoka. Amini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, dhambi zako. Unakiri haya kwa Mungu Baba na kumwambia, Unakiri haya kwa Mungu Baba na kumwalika Yesu moyoni mwako. Lazima uokoke kabla ya kutoka duniani ili kuingia mbinguni. Usipookoka utaingia jehanamu. Lifuatalo ni ombi la wokovu ambalo litakuwezesha kuwa mmoja wa kuhesabika haki. Baba wa mbinguni, naja katika jina la Yesu na ninatambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninatambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote na ninamkataa shetani na kazi zake zote. Naamini Yesu ni mwanao na kuwa alinifia msalabani. Ninaamini Yesu alipitia haya badala yangu na alizikwa na akafufuka na kuwa sasa yu mkono wako wa kulia. Napokea msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili wangu. Najua kuwa sasa nimesamehewa, nimepona, nimekombolewa na nimeokoka kwa Roho wako Mtakatifu. Ya kale yamepita na yote yamefanyika upya. Katika jina la Yesu, amina. Kama muumini ndani ya Yesu Kristo, wewe ni kiumbe kipya na una mamlaka kupitia na ndani ya Yesu Kristo. Ifanyishe kazi sasa, kila siku, kama mtindo wa maisha. Hadithi ya kweli kuhusu Pasaka ni kuhusu ushindi, bali sio kushindwa. Yesu hayuko msalabani, amefufuka. Msalaba u mtupu. Msalaba waitwa badilisho kuu, tunapobadili dhambi zetu na utakatifu wa Yesu. Asante kwa kuwa nami. Mungu akubariki.